Welcome to Peter's Family. I'm your host Becky kama kawaida. Thank you guys for always tuning in to our vlogs. Nawapenda sana. And if you're new here, make sure you subscribe, make sure you hit the notification bell so that anytime I upload, you get to be notified on time. Subscribe. We are on road to 1K subscriber. Tuko karibu sana sana sana, and make sure you subscribe. Nilisema nitakuwa nawafanyia video kari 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 every now and then. So unangoja nini? Hakikisha una subscribe, hakikisha una like video, una leave comment and mambo zote zitakuwa poa poa. Okay? Yes, down to the video of today. Ya leo ni ya moto. Ya leo ni ya moto. Do you know why nimesema ni ya moto? It's because Bravo ameamua hata wadanganya tena. Yani amekuwa akiwadanganya every now and then. Amekuwa akiwadanganya, anawapeleka makona, ananyamaza, akiulizwa swali hataki kujibu, na mambo imekuwa hivyo. Amekuwa akiulizwa mambo anafichiria, anaulizwa hii anaficha, ananyamaza, anateswa, haotaki kuongea. Right now ameamua it's the end of the things amekuwa akihide from Senior Dave and DCI Frederick, na ameamua right now atasema sasa ukweli. And watu wamekuwa wakijiuliza huyu mtu ambaye ni Bravo sai amepandishwa, anaitwa Mr. Bravo. Hey, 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 okay. Mambo imekuwa ikichemka. Right now haitwi gaidi. Right now is under custody na bado anaendelea kufuatiliwa. Deep down tunajua kuna two notes tu DCI Frederick anaenda akichukua, of course. And you guys, you cannot believe. Huyu mtu wenu hapo anaitwa Bravo ameamua nafunguka, nifunguke, nifunguke. And sahii ameamua as long as yeye ame experience pain yenye hawa watu wenye alikuwa amekidnap wame experience, ameamua to save them one after the other. That is alikuwa amekidnap 100 people na wako na wao, wako na wafanyikazi wake and wamekuwa wakipitia wamekuwa wakifanywa maslaves. That's why ninasema Bravo ameamua he gonna change mienendo zake, anataka hadi asave wenye amekuwa akiwafanya slaves kwa kazi yao, na ameamua hata housemaid atamsave. And DCI Ibrahim pia, si mnakumbuka venye alikuwa anateswa? Oh Mungu wangu. He, Ibrahim alikapitia. Anateswa, anateswa, anapigwa mateke. Alifanyiwa mambo mingi sana. You guys. Bravo ameamua anataka kumsave. Anataka kusave house girl wa Senior Dave. And ameamua hata net worth yake in cash atasema. You guys, net worth ya Bravo, it's not what you thought. It is not what you have been thinking, because this man amekuwa akiona vitu mingi sana and pesa yenye amesema in cash yenye ako nayo, 'cause ya bank pia haezi open up 'cause haja open up totally. In cash money amesema ako na 70 million. Ako na 1170 million. You guys, eish, si atugawie hata kidogo kidogo. Atupe hata ka 10K kila mtu. Ooh, oh my goodness. Wa Bravo. Eish.
But hizi pesa hajaziona yani na njia yenye inafaa. Ameziona kuuza madawa za kulevya, cocaine, bangi, those things, madawa tu za kulevya. Juu amekuwa akiuza madawa za kulevya. You guys, you have watched that video until that point without subscribing. You are missing a lot. Make sure you subscribe. Nilisema nimeturn around, nimeanza hizi content. Yes. You guys support me, support me, support us. Hata mi niko na channel. Check me out. That is Rebecca Kamau in capital letters. Make sure you go there, you subscribe, you watch my videos, you like them. Yes, hata hapa tupate kusonga mbele. Yes, I'm so grateful. Having you is a very, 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 very pleasure. Having you, top notch. Nawapenda sana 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 sana. Make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And for now, I'm out. Bye bye.